Unashindana na kanisa la Mungu, unashindana na watumishi wa Mungu, unashindana na baraka za Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nimekata mawasiliano na kukamata sasa. Imeandikwa, aliyeteka atatekwa, na wewe
Kwa jina la Yesu.
ulikata na mimi sasa nakata mawasiliano yako kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kwa jina la Yesu.
Na wakusanya yote, na wakusanya yote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana mnaona hakuna umeme, sio umeme tu, bali kazi za wachawi. Nakata mawasiliano yenu, nakata sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, yeye alikuwa mtu wa tabia kama ya kwetu, akaomba kwa bidii, akafunga mvua na ikunyesha mnamo miaka 3.5. Na mimi kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakata mawasiliano yenu, nakata network zenu za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nakata sasa, nakata sasa kwa jina la Yesu. Ewe mkono wa kuzimu, nakufyeka mkono wa kuzimu, nakufyeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Silaha zilizotengenezwa ili
kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, sambaratika leo, sambaratika, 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 nawasambaratisha leo, nawasambaratisha leo, sambaratika, sambaratika leo kwa jina la Yesu, sambaratika leo kwa jina la Yesu, nawasambaratisha leo kwa jina la Yesu. Ya rababa, katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo, napigana nao leo, achia umeme, achia umeme, achia umeme, achia umeme kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, shaka para mama mama mama, nawapiga leo, nawateketeza leo, nawapasua leo, nawapasua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hii shaka tara baba baba baba, hii shaka tara baba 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 baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nawapasua leo, nawafyeka, nawaponda leo, rapa shakapa nyandara mama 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 mama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rika shakara mama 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 ya baba
Ng'oa kila mapando ambayo umepandiwa, ng'oa kila mapando ambayo umepandiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo,
Umepandiwa mapando ili uwe udhaifu wa kazi ya Mungu. Kuinue, ili baraka zake zisiambatane na wewe. Baba,
katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mwana kondoo riko shakata.
Tuseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Wamenizunguka kama nyuki, lakini siku ya leo nimewazima kama moto wa mibani. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, mimi ni mshindi. Siku ya leo sitalazwa tena, nakataa kulazwa, nakataa kushindwa, nakataa kuchanganyikiwa, nakataa ulegevu, nakataa kuwa mdhaifu kwa kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, mimi nina nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, naweka connection za umeme katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, naweka sheria sasa katika ulimwengu wa roho. Mchawi yeyote, mtawa njoka yeyote, au pepo, au mchungaji yeyote mchawi anayejifanya mchungaji, kwa jina la Yesu, atakaye asi sheria hii afe rohoni na mwilini, asionekane tena kwa jina la Yesu. Yeyote atakaye jaribu kuleta udhaifu, kuleta udhaifu, au kujenga ngome, au kujenga ngome, au kujenga ukuta, kujengea watu wa Mungu, au kanisa la Mungu, au kanisa la Mungu, afe rohoni na mwilini, asionekane tena. Na kila mtu aseme amen.
Amen. Mpigie Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali walionitengenezea vita vya hali, vita vya umeme, vita vya magonjwa, vita kazini, vita kwenye ndoa, vita kwenye afya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wazimike kama moto wa mibani. Kwa jina la Bwana, na wakatilia mbali, na wakatilia mbali, na wakatilia mbali watesi wangu, adui zangu, watesi wa ufufuo na uzima, na wakatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Amen. Naomba tukae sasa tuende kwenye neno la Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Leo siku njema kabisa.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada. Ai, muulize mbona umenuna, mwambie tabasamu kidogo, mwambie karibu sana kwenye nyumba ya Bwana. Amen. Wiki hii kwangu imekuwa wiki ya ajabu kweli, kwa sababu nimemuomba Bwana na kweli hakika nimemuomba mpaka nimepata jibu ya leo. Na nikaa najiuliza hivi naongea nini tangu juzi yani. Najiuliza, nakaa nimeandaa mafundisho mengi mpaka jana nikasikia ndani yangu niongee kuhusu the power of seeing beyond circumstances. The power to see beyond your circumstances. Sijui kama tafsiri ya hiyo ipo kweli. The power to see beyond the circumstances. Manake nguvu za kuona zaidi ya circumstances ni nini? Wakenya wanajua Kiingereza. The power to see beyond circumstances. Bwana Yesu asifiwe. Sijui asubuhi ya leo unaona nini wewe? Muulize jirani yako unaona nini? Hey, mwambie unaona nini? Manake nini? Unachokiona ndio unakuanga. Asubuhi tu ukiona tu, hey, leo bwana itakuwa siku mbaya hii. Vile kwanza hakuna pesa, siku mzima utakuwa unahangaika tu. Ndio unaona kuna watu wengi sana wana matatizo ya Jumatatu.
Monday tu, especially working people kama akina Mr. Henry wana shida mingi sana. Kwa nini? Kwa sababu wanalala, ameshinda kazi yake Saturday, pengine alisafiri amerudi Sunday, ama amesafiri kikazi, amefanya kazi nyingi, ama akina Pastor Jeremia wamefanya vitu vingi, alafu by Sunday ameenda ibada, amerudi amechoka namna fulani, hajapata enough time ya kurest. Sasa akifikiria au kesho ni Monday tena, na vile tulikosana na yule boss bwana, itakuwaje sasa? Hapa na vile nilikuwa na ile kadeni, sasa sijui itakuwaje hapa. Na vile hakuna pesa. Na vile mambo haijakaa vizuri. Monday haijafika, lakini tayari ameanza kuona Monday ambayo imekuwa na matatizo. Ameona Monday, pengine hata ni Friday. Kuna watu huwa wanaanza kuona Monday wakiwa Friday tu. Akifikiria Monday vile itakuwa, anaanza kuona tu maruerue. Anaanza kuona kushindwa tu. Lakini asubuhi ya leo sijui unaona nini. Kuna uwezekano uko na maisha mengi, mambo mazito ambayo yamekuzingira. Kuna uwezekano kuna mambo ambao ulikuwa unatarajia iende vizuri lakini haujaiona mpaka wa leo. Kuna uwezekano kulingana na vile unaona mambo hayaendi vizuri, lakini wewe kama wewe, maana a human being is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini kwenye hiyo hali? What can you see in your situation now? Hiyo ndio najaribu kuongea leo, ya kwamba kuna nguvu za kuona zaidi ya kile ambao unapitia. Kuna nguvu na sio za mwanadamu, ni za Mungu ambao zina uwezo wa kukusaidia kuona zaidi ya mazingira yako, ya environment yako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo sijui unaona nini wewe. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 3. Yeremia 24 na mstari wa 3 imeandikwa, ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, ukiendelea sasa utapata anaulizwa tena jambo lingine, lakini leo nataka nisisitize zaidi. Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Yeye anaelezea the situation as it looks like. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu hawajui tini ni nini. Kwa Kiingereza zinaitwa figs. Figs, F-I-G-S, fig. Sijui hizo ni matunda ya aina gani hayo, ama sijui ni makuyu, sijui ni ile matunda ya aina gani hiyo. Ila ukisoma kwenye kitabu cha Samueli utapata kuna kijana ambao alipatikana ametupwa katika hali yake karibu afe kwa sababu ya njaa, wakati vita vilikuwa vimeletwa Siklagi. Na Daudi walipompata, maandiko inasema wakamlisha na tini. Kwa hivyo matunda mazuri eh? Tini. Nani ameshawahi ona hiyo matunda? Pastor Emmanuel, umeshaiona? Mwalimu? Huzijui hizo?
Sijui kama nimeziona.
Uko sure? Nafikiri tunahitaji tuzitafute, tukupe homework. Uko kwa mitandao ya internet, sawa? Tutafutie halafu tuprintie kapicha kazuri ka hiyo vitu, sawa eh? Kwa hivyo hizi ni aina ya matunda fulani ambao walipata huyo kijana wakamlisha, maandiko inasema wakamlisha na tini. Akala mpaka akashiba. Aliposhiba akawapa siri zote ya kwamba kuna watu walikuja wanajeshi ambao ni adui zenu, Wafilisti wakaja wakateka mji wa Siklagi, wakaichukua kila mateka wote na wakachoma kijiji chote. Wakamuuliza na wako wapi? Akawaelekeza mpaka kule walitorokea. Ndio Daudi alikuwa na uwezo wa kwenda kuwafuata kule na kuwaua na kunyang'anya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tini ni aina ya fulani ya matunda, lakini Yeremia anaulizwa hapa na Mungu, unaona nini Yeremia? Na asubuhi ya leo swali langu ni hilo tu. Sijui wewe in your situation what can you see? In the current Kenya as it stands now, what are you able to see?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna confusion mingi sana even in the mambo ya siasa mingi tu. Watu unasikia anasema Ruto ataingia, wengine wanasema hakuna. Wengine wanasema baba yao ameshazeeka, tunaonaje? Yaani sahi kusema ukweli, Peter ni mwanasiasa, anapenda politics sana, lakini nafikiri hata akipewa opportunity aelezee, atatuambia there is a lot of confusion in politics, si ndio eh? Watu wa Kenya sasa as they stand, they don't know whether to face east, waangukie west, waangukie north ama waangukie wapi. Angalau last time kulikuwa na tumaini ya kwamba kijana anaweza akarudi tena. But as we stand, katiba ya Kenya sasa unaweza tu ukaenda 2 terms. Miaka 10, huwezi ukazidi hapo. Kwa hivyo there is a lot of confusion. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikirie ati ya kwamba wewe uko better kwa sababu haujihusishi. Siasa ya Kenya inakuhusu wewe. Mwelekeo wa Kenya unakuhusu wewe na watoto wako na wajukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ndio unaona mimi huwa sipendi Wakristo ambao they are ignorant of what is happening in the country. I don't like. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi mbaya akiingia uongozini wanaumia kule chini. Hapo anasema unajua ni kwa sababu ya fulani. Lakini akiingia wewe ulikuwa wapi? Manake kuingia kwa kiongozi mbovu kwenye siasa inatuhusu sisi. Inatuhusu sisi kama watumishi wa Bwana. Inatuhusu sisi kama kanisa la Yesu Kristo. Inatuhusu sisi na wajukuu wetu na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ila sijui leo kwenye current situation as it stands there now, kwenye economy as it stands now, kwenye maisha ya janga vile unaona kumeanza kunyesha, hatujui mvua kama itanyesha muda gani. What can you see? Kuna watu wanaona tu kutakuwa na ngarika, watu watabebwa na manyumba zao. Wapo. Yaani ukikaa na watu ndio utaanza kusikia mambo. Sio mwingine anaamka anakwambia kutakuwa na thunderstorms ambao zitaharibu nyumba maeneo fulani. Mwingine anaangalia anakwambia kutakuwa na jua kali. Kuna mmoja hata nasikia aliropoka akasema ya kwamba kwa sababu niheshimu mimi kama mtumishi wa Bwana nitashikilia mvua tena, kutakuwa na majanga, kutakuwa na jua kali. Lakini unajua huu ni mtu tu ambao amepotoka, ajui anachokisema. Lakini kwenye hii confusion yote unaona nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unaona tumaini ama unaona mtu ambao ameshindwa? Kwenye biashara yako ambao haikai kama inaendelea, inakaa kama imerudi nyuma, inakaa kama haisonga songi, unaona nini? In your situation ambao tuseme hauko kazi leo, but umekuwa ukisema mimi ningetaka nipate kazi, what can you see today? Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasema yeye anaona tini mbovu na nzuri. Manake he only sees the situation as it looks like. Tuendelee sasa tuone mwingine naye. Warumi 4. Nafikiri Warumi 4 tusikie nayo inasema nini. Romans chapter 4. Romans chapter 4, Warumi 4 kuanzia mstari wa 17 mpaka 18. Maandiko inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Huyu ni Ibrahimu. Na kuwa baba wa mataifa mengi. Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, hata ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mstari unaofuata wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wake. Naona Ibrahimu yeye anaamini tu. Kwa nini amekuja hata kuwekwa kwenye Biblia? Aliambiwa utakuwa baba wa taifa kubwa. Lakini anayeambiwa hivyo hata hana kitu bwana. Ameshazeeka, amefika miaka 75. Hebu jaribu kuimagine. Shepherd, wewe ni miaka 75, hujawahi pata kitu. Mmekuwa mkisurvive survive tu hapo. Alafu mwingine anakuja anakwambia bwana, utakuwa baba wa mataifa. Tayari hata mke mwenyewe ashafika ile umri wa kutopata watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwenye hiyo hali unaambiwa inawezekana kuzaa wewe. Kwanza sio kuzaa moja, lakini utakuwa baba wa taifa. Unajiuliza hivi, is it possible? Manake Ibrahimu alikuwa hali ya kufa. He was in a hopeless situation. He was in a situation that hakuna tumaini tena. Ni kama yani tumwage hapa, yani tukwambie hapa ukipanda hapa, unaona hapa vile pako Shepherd, ukipanda tu mpunga hapa utavuna magunia mawili, utatuambia tuna vichwa mbaya sisi. Si ni kweli? Ama si kweli? Yaani kwambia tu wewe usijali, kuja na mpunga, yani kuja na mchele. Mbeu ya mchele kuja panda hapa. Mimi naona utakuwa na magunia mawili, utaniambia mchungaji hata kama mvua. Haleluya. Inanyesha mpaka iwe ya mafuriko. Is it possible? Ndio unaona kuna mtu mmoja ambao aliambiwa na Elisha, kesho wakati kama huu, hata kama unaona maji ya jiwa inauzwa hivi sasa na hata haiko, wakati kama huu, hey, saa kama hizi, kipimo cha nini cha unga kitakuwa kinauzwa pengine hata shilingi 10. Hata saa hii haiuzwi 10. Lakini kulikuwa kumekuwa na njaa muda mrefu. Jamaa akaangalia Elisha hivi akamwambia hata mbingu ishuke. Hiyo ndio najaribu kuimagine aliwaza. Hata mbingu ishuke yenyewe. Exactly really. Can it work? Kaambia hiyo haiwezekani. Akamwambia sikiza. Elisha akamwambia sikiza mjamaa. Utaiona na macho yako hivi, ila hutakula wewe. Manake utakanyanga kanyangwa hapo tu. Na kweli siku hiyo ilipofika akawekwa kwenye lindo. Ndiye alikuwa kwenye zamu ya kulinda geti. Saa ile ile mji wa Samaria watu wakakuja, unga imeshateremka. Yaani Mungu alitengeneza hali fulani kukawa na chakula kwa sababu ya wale wakoma. Wakoma walikaa wakasema, tukikaa hapa tutakufa na njaa tu. Na tukienda tutakufa tu. Ila heri tufa tukiwa tunaenda kuchukua chakula kwa hao Washuru kuliko tukae tufia hapa na njaa. Wakaanza safari ya kwenda kwenye majeshi, kwenye kambi ya majeshi kule. Walipoenda, wakati wanaenda, maandiko inasema Mungu akasababisha hatua zao vile wanatembea hivyo na hizo nyayo, wakasikika kule kwenye kambi ya adui, ikasikika kama kishindo cha farasi wengi ambao wako pale. Wale wanajeshi walikuwa pale wakajua tunakujiwa. Wakatimua, wakaacha kila kitu pale. Wakaacha chakula chao, farasi zao, nguo zao, kila kitu wakaacha pale, wakakimbia. Kwa hivyo hao wakoma walipofika pale akapata, kumbe hata hakuna watu. Ila hawajajua rohoni nini imefanyika mpaka kambi imeachwa hivi. Na Mungu leo asababishe kishindo kwa adui zako, waachie nyara, uende upate katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwishowe hao watu waliingia wakapata kila kitu. Ndio unaona sasa Elisha tayari alikuwa ashaiona rohoni. Akasema kesho wakati kama huu kipimo cha unga kitakuwa kinauzwa hivi. Kama ni leo ningekuwa nasema mchele kilo moja itakuwa inauzwa shilingi 10. Haleluya. Gunia ya mahindi itakuwa inauzwa shilingi 200. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Pastor Esther ana smile kwa sababu anajua hizo ndio ndoto sasa. Sasa hii ndio ilikuwa hali ya Ibrahimu. Yaani hebu jaribu kuimagine leo miwa kama ile inauzwa na Robinson. Ati miwa mzima unapeana sumuni, shika sumuni bwana. Ndio hiyo hali sasa. In other words, it's an impossibility situation. Ni hali ambayo kwenye akili ya kawaida haiwezekani. Ila Ibrahimu aliletewa hiyo hali akaambiwa ya kwamba utazaa mtoto, utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini uzuri Ibrahimu yeye akaamini tu. Na lazima tufike hiyo level. Kwenye ile hali ilivyo na vile maisha inaenda, usitarajie mambo ikuwe better by far. Tarajia tu itakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu As far as I'm concerned, niko na baba yangu anaitwa Bishop Dr. Josephat Gwajima, ambao alisema na akatuambia, don't expect the economy of the nation to be better than it is today. Usitarajie economy ya taifa iwe nzuri kuliko ilivyo leo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu ako na uwezo wa kulipia economy ya taifa, pengine wa kutoka chini ama wa kutoka juu. Amen. Amen. Kwa hivyo in this situation lazima tubadilishe vile tunaona, na tukafundishwa kwenye kitabu cha kanuni ya kujenga mega church ya kwamba lazima tujifunze kuvaa nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Kristo ni nini? Ni we change our attitude. Kama wewe unaamka tu unaona kushindwa, anza kubadilisha sasa. Anza kuona unashinda kwa jina la Yesu. Kama unaona tu una fail tu kila mahali, anza kubadilisha, anza kujitamkia kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yule askari alipowekwa kwenye lindo, alikanyangiwa pale. Watu wakachukua ile unga wakanunua na ile mashilingi walikuwa wameambiwa. Baadaye ndio wanaulizana yeye. Na yule askari alikuwa anasema haiwezekani, uko wapi? Unafikiri wachache pale, akamwambia si ndio yule alifia pale, amekuwa vumbi vumbi. Maana ameshakanyangwa akaishia pale. Kwa hivyo Mungu akisema jambo litakuwepo, litakuwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Abrahamu akaliamini na kuamini. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. In other words, kwa Kiingereza tunasema who against hope. In other words, it's beyond kukubalika. It's beyond repair. It's beyond what you can see. It's beyond imagination. He believed it is possible. Bwana Yesu asifiwe. Akaamini inawezekana that he might become the father of many nations according to that which was spoken. So shall your seed be. Majeshi, majeshi. Amosi 7. Kitabu cha Amosi. Fungua Biblia yako sasa. Kitabu cha Amosi, Amosi 7 na mstari wa 8. Amosi 7 na mstari wa 8. Tunataka tusikie Amosi naye anasema nini. Mstari wa 8. Bwana akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, ninaona timazi. Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timazi kati ya watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Anaulizwa, unaona nini Amosi? Yeye anasema, ninaona timazi. Bwana Yesu asifiwe. In other words, you can see something. Na wewe in your situation, what can you see? Najua kuna watu wao wanaona tu nothing. Muulize jirani yako, unaona nini wewe? Hey, muulize unaona nini? Unajua kuna watu sababu babake hana school fees anasema, mimi sasa hata hakuna tumaini tena. Hata sasa mimi yani vile mnaniona, I'm a useless person. Hata sina tumaini duniani tena. Hata sijui ni nani atanisaidia. Ndio unaona ukikutana na watu unashangaa ile lugha wanaongea wanakushangaza. Mimi shaikaa na mama fulani nikaa naongea, huwa napenda kusikiza watu sana. Kasikia akisema mimi maskini sijui hata nitaokotwa na nani. Kasema huyu hawezi akaokoteka huyu. Sababu tayari ashajiona maskini na hawezi akaokoteka. Hata ujaribu kumuokota utafia pale. Kwa nini? Ile nia anayo ni ya kuokotwa. Ile nia anayo ni ya maskini ambao hana mtu wa kumuokota. Wengine unasikia anasema maskini wa Mungu. Unashindwa kama wewe ni maskini wa Mungu na Mungu naye sio maskini. Not unless uko na Mungu wako ambao ni maskini. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi ambao Mungu wao ni maskini hapa? Aya, tena hawapo. Wachungaji wangapi ambao Mungu wao maskini hapa? Aya, hakuna pia. Aha. Sasa unapata mtu anasema sisi ni maskini wa Mungu.
Sasa unashindwa huyu, hata ukimwombea, nakwambia Shepherd, huyu hata umwekelee Bible kichwani. Kama kanisa ingine ambao nilikuwa na dadia Bishop alikuwa ananiambia alikuwa anaenda, unawekelewa, unapigwa na Bible kichwa pa, na unatabiriwa. Hata ukiwa hivyo, nakwambia tayari ni maskini huyo, huwezi ukamsaidia na ashaakiri. Because the Bible says faith comes by hearing. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani huja kwa kusikia na kwa kusikia. Pengine kule alitoka alikuwa anaambiwa ni maskini tu, mpaka amefika mahali hata anashindwa unamwambia nini kuhusu kitu ingine, sababu ye haioni. Lazima uone kitu ndio uwe kile kitu. Usipoona ushindi hauwezi ukaushinda. Hauwezi, ukiwa huoni mafanikio huwezi ukaipata. Ukiwa huoni, ukiwa na kiwanja cha kwako, nakwambia hata tushinde hapa kukwambia oh, haleluya, andikieni prayer point. Waandike prayer point nyumba ya kwangu, lakini pale unaona tu mtu ambaye anakodisha nyumba, hutaitoka. Nafikiri hata mwalimu amefundisha. Mwalimu ashafundisha kuambia watoto jione ukienda chuo kikuu, si ndio eh? Lakini jaribu kuimagine unafundisha mtoto, lakini mtoto mwenyewe ukimuuliza una mpango gani, unataka kuwa na marks ngapi? Kama mwingine nilimuuliza akaniambia nataka kuwa na marks 240. Haleluya. Na ni form 4. Sasa anataka 240. Hiyo inaendaka chuo kikuu MD John. Na ka college hivi. Ka college hivi kanaweza patikana. Mwalimu, ka college na marks 240 ya university hivi kanaweza patikana. Unajua hapo kuna jembe kama nne. Ile leta hii ile ziko kama nne hivi.
B-
Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uone kitu. Amen. Lazima uone kitu kwenye ngiza ngiza ambayo iko mbele yako. Najua kuna watu sasa hivi wanaona ngiza tu kwenye maisha yao. Hawaoni tumaini tena. Wanapita hali ambao hawaielewi, wanapita misukosuko mpaka hawaoni tumaini tena. Anza kubadilisha vile unafikiria. Anza kuona kama Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Unajua usipoona kama vile Mungu anavyoona, uone kama vile mwanadamu anavyoona, hutawahi songa. Ndio unaona kuna mambo mengine huwa anaambia mtu ajaribu, ananiangalia anacheka tu. Juzi na mwezi umepita nimekuwa nikisukuma viongozi wangu, na hata sio mwezi, nafikiri ni mwanzo huko. Nikawa nawasukuma sana, nawaambia please bwana, fanyeni driving. Fanyeni driving oh. Fanyeni driving oh. Jioneni mkiwa na gari. Wananiambia yes, yes, yes. At first nilikuwa naambiwa tutaangalia. Wachache waliniambia tutajaribu. Nikarudi the following week naambia fanyeni driving. Wakaniambia mama yes. Nikarudi tena fanyeni driving. Hey! Mpaka nikawaanza kuwaita moja moja, nikaambia uko na mpango wa kununua gari wewe? Ananiangalia hivi, anafikiri anaona giza. Anaona haiwezekana. Kwanza anajaribu kuimagine kule nimetoka hata baiskeli hakuna. Mama anasema nifanye driving, nitafanya driving halafu. Kwanza number 1, babangu hata wheelbarrow hakuwa nayo. Hallelujah. Na as far as I'm concerned, kwetu tangu babu hakuna historia hata ya kitu ya miguu mbili. Wacha miguu nne. Majeshi majeshi. Na ananiambia nifanye driving, itawezekana aje? Kwanza anajiuliza nitafanya halafu itakuwaje? Sasa ni washock. Hatukukaa, Bishop akaniandikia message. Akaniambia tafadhali kwa viongozi ambao wako Ufufuo na Uzima Ruiru, niangalilie mmoja angalau akuje hapa Loitoktok aendeshe hii gari mpaka Nairobi na anipee license namba yake, driving license, ndio nimsajili kama ndio dereva wa hii gari. Hakuna. Yaani hakuna yani. Akawa anahangaika mpaka anatafuta dereva mahali popote, ananiambia ama nitafute Mtanzania.
Imagine Mtanzania asajiliwe kama mwenye gari ya Kenya. Majeshi, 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 majeshi. Ambia jirani yako amka usingizi. Mpiga piga hivi. Mpiga piga hivi, mwambie we amka usingizini. Mwambie amka. Faith, ambia baba ya Sharon hapo. Mwambie amka usingizi. Hey! Unajua lazima ufike mahali useme sio hivi yani. Jaribu kuimagine. Bishop mzima amepewa gari, hakuna hata mmoja anaweza akaenda akamwendesha tu. Kumwendesha tu. Yaani haipo. Haipo. Uliza hawa wanafunzi wa chuo cha Biblia. Yaani jamaa alihangaika mpaka ikafika mahali tutafute yoyote tu, hata kama ni mlevi anyway, aingizwe. Na hivyo ndio tulifanya. Tulileta majeshi. Majeshi, wewe ndio unafikiria ni majeshi. Lazima alete na abatizwe, yeye ni majeshi. Hata kama ni wa Catholic, hata kama ni wa Anglican. Kwa sababu gani? Kwa sababu majeshi ambao wananena kwa lugha wamejazwa Roho Mtakatifu, wamerogwa mpaka hawajielewi. Hata akiambiwa dhahabu iko hapa, anasema nitakuja kesho kuiangalia, na anakuja miguu, anakuja mikono. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuamke, tujue ya kwamba God has given us opportunities. Yaani fursa zipo, opportunities zipo. Vile unaona Uhuru Kenyatta amepewa opportunity akiwa hapa Kenya, na yako iko hivyo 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 hivyo. Wewe ndio unafikiria haya, huyo ni rais na mimi ni raia. Wewe ndio uko na hiyo. Mungu kwenye kalenda ya Mungu hamna cha raia, hamna cha rais, wote tuko na opportunity sawa. Utakuwa shocked ukifika mbinguni. Wanasema haleluya, gavana Baba Sharon ameingia. Na kweli alikuwa awe gavana wa Kilifi County, alikuwa awe gavana wa Tana River, alikuwa awe gavana wa Kitui, lakini hata hakunusia hivi hata MCA. Yet opportunity ilikuwa pale. Kwa nini? Kwa ya kwanza akarogwa kwenye akili. Unajua ukirogwa akilini huonangi ukubwa. Nasemanga anyway after all tunakula na kulala. Amen. Watoto hawalali njaa. Yaani wewe uliletwa duniani kulisha tu watoto na kutolala njaa. Ni hivyo. Maendeleo ingine haipo. Lazima tuinuke. Amen. Unaona nini wewe? Muulize jirani yako, unaona nini? Lazima uone kesho yako ikiwa kubwa. Mimi unavyoniona mimi, naona kanisa la mamilioni ya watu. Yaani mimi unaniona hivi, mimi hapa najua tu ni viongozi tu. Najua tu hata washirika hatuna. Na ndio unaona nataka nikaze sana tuanze kufanya uinjilisti vizuri. Kama wataalamu haisikii uinjilisti, tutahamia Murera sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ama tuhamie Tatu City huko, tuanze kuvuna watu. Majeshi, majeshi. Tulienda Githunguri mpaka naitwa huko naambiwa please, kuja tuanzishie kitu huku. Kuja hata kama ni kanisa tutakusupport. Mimi mwenyewe naambiwa na mama mwingine, itisha support yoyote unataka, tuko willing. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo hivi karibuni utaanza kuona naendaenda sana kweli. Lakini najaribu kukwambia badilisha hapa. Umaskini tulio nao kwa sababu kuna untamed privileges. Kuna vitu ambao tunatakiwa tuwe tumefanya lakini hatujafanya. Ndio unaona unalia leo. Ndio unaona una tatizo leo. Ila leo unaona nini? Hey! Unaona nini? Unaona kamdhaifu kanyonge kanyonge ambao kanangojea kufa mwaka wowote. Kuna watu wanakaanga wanaona tu kifo. Yaani ukikaa na yeye unamuuliza, unasikia anasema, anyway, mimi hata nikifa hakuna tatizo. Maanake kifo tayari kiko ndani yake, yeye ana maisha ingine. Anangoja tu kufa yani. Na ukiwasikiza wakitoa ushuhuda ni staili hiyo. Tumeenda mazishi juzi na mchungaji na wachungaji wawili huku Gatundu. Sindikisha mama wa one of the mkurugenzi wa Ufufuo na Uzima.
Mama moja anatoa ushuhuda, anasema haleluya, mimi napenda, nimeokoka na nangojea Yesu arudi niende mbinguni. Yani between now na Yesu kurudi hana agenda, anangojea tu kwenda mbinguni. Namuuliza mama, ati mimi napenda, nimeokoka. Niliokoka 1984. Na ngoja Yesu arudi niende wapi?
Akafanye nini?
Hiyo ndio anangojea. Na kuna wengine hapa ukisikia ushuhuda ndio hiyo sasa. Majeshi, majeshi. Unaona nini leo? Unajiona ukiwa nini kesho? Unaona nini mbele yako? Amen. Ni kweli hali ya as it looks now inaonyesha umeshindwa, inaonyesha hakuna maendeleo, inaonyesha uko mgonjwa, inaonyesha biashara haiendelei, hakuna fedha, wewe ni mgonjwa, wewe una maisha mazuri, huna amani, huna furaha, lakini kule mbele unaona nini? Majeshi, majeshi. Hiyo ndio provoking point. Ya kwamba ukikuwa provoked kutoka kwenye hali yako, hakika utatoka leo kwa jina la Yesu. Yaani ukisikia unasukuma lazima, yani unasema nimechoka, yani nakataa kuishi kwenye hii hali, hii sio maisha yangu, hakika leo utatoka. Lakini ukiona tu utaishi hivyo hivyo. Na si ati Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Wacha tuone mtu mwingine naye aliulizwa swali. Amosi 8 na mstari wa 2. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kitabu cha Amos. Amosi 8 na mstari wa 2. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Aha. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Unaona, yeye anaeleza hali yake, naona hii. Naye Mungu anasema, kama umeona hivyo na mimi naona hivi, ya kwamba kwenye hali ambayo Israeli wapo sitawapita tena kamwe. In other words, hata kwenye hali yako Mungu anasema sitakupita tena kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sijui leo wewe katika your situation, what can you see? In your troubled situation, in your small business, what can you see? In your turmoils, kwenye bitterness yako, kwa sababu kuna watu hapa naongea wako na uchungu mioyoni. Kwa sababu kuna matarajio fulani walikuwa wanatarajia ya maisha haikai kaa inafanya. Wengine wako bitter na wazee, haleluya. Anamwangalia hivi anamwambia, wewe isipokuwa ni wewe ningekuwa tajiri. Lakini unasahau sio yeye, ni wewe. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, mimi nimejifunza vitu nyingi sana kutoka kwa Bishop. Kuna siku moja aliniuliza, wewe unaona nini kwenye maisha yako? Nikamwambia, unataka nione nini? Akaniambia, sio mimi nitake, ni wewe. Sio mimi nitake, ni wewe. In other words, kweli wewe ni mke wangu, ila kwenye wewe, kama wewe unataka kuona maisha yako ikiwa aje? Miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, unataka kuona nini? Ndio unaona kuna mama wengi wanaishi kilio. Oh, sikufanya. Oh, alikuwa. Oh, hakusomesha watoto. Wewe mbona usomeshi? Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali useme it is dependent on me. Inanitegemea mimi kubadilisha hali hii. Sio ile, sio wale, sio my neighbor, wewe mwenyewe. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Amosi anasema ninaona matunda ya wakati wa hali. In other words, kuna kiangazi, lakini in that kiangazi, kwenye hiyo kiangazi, kwenye hiyo kiangazi naona matunda mimi.
Majeshi, majeshi. Kwenye hali hii ya biashara kuwa ni ngumu ngumu kwa watu, kila mtu analialia, naona biashara yangu ikisonga mbele kwa jina la Yesu. Naona biashara yangu ikipanuka, naona nikiongezewa mshahara kazini, naona nikinunua gari ya kwangu katika jina la Yesu. Naona nikijenga nyumba ya kwangu, naona nikimiliki kiwanja kwa jina la Yesu.
Amen.
Majeshi, majeshi. Zekaria 4 mstari wa 2. Zekaria, fungua Biblia yako kitabu cha Zekaria. Zekaria 4 na mstari wa 2. Imeandikwa, akaniuliza unaona nini? Nikasema nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake. Tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Tengeneza hii kitu vizuri, sauti yake bado. Amen. Akasema, akaniuliza unaona nini? Nikasema nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu. Nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake. Tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Aha. Unaona huyu ni Ezekieli, ni Zekaria. Zekaria anaulizwa, what can you see, Zekaria? And he said, when I look. Unajua sio vitu watu walikuwa naona ati ziko hapo. But kwenye ulimwengu wa roho, wewe kama wewe ukikaa, what can you see about your tomorrow? Unaona nini kwenye maisha yako? Kama wewe ni kijana ambao uko shule, unaona nini kuhusu kesho yako? Amen. Ama unaona umeoa mke ambao mnapigana mangumi kila siku. Kuna uwezekano unaona hivyo. Ama unaona tu ukifungiwa nyuma kinyumba kila siku. Ama unaona tu maisha ya kushindwa kila wakati. Ama unaona tu kila wakati ukipigwa mangumi. Unajua kuna watu wengine wanakuanga anaona hivyo. Yaani yao ukimuuliza unaona nini, anakuambia mimi hata hii mambo ya ndoa sipendi sana kwa sababu naonanga vile watu wanapigwa. Na mimi naona nikiingia tena nitapigwa. Manake yeye tayari ashapigwa rohoni. Kwa hivyo usitarajia kwamba anaweza akawa beta kuliko vile. Lakini asubuhi ya leo ama mchana wa leo nataka tubadilishe tunachokiona. Kwenye ulimwengu wa roho nataka uanze kuona mafanikio kwenye maisha yako. Nataka uanze kuona maisha mazuri ambayo iko mbele yako. Amen. Majeshi, majeshi. Nataka uanze kuona ukiwa na nyumba za kwako. Nataka uanze kuona kama vile Mungu alivyoona. Manake nini? Maandiko inasema, don't you know that you are gods? Na wana wa Mungu aliye juu. Amen. Zaburi 82 mstari wa 6 inasema, nyinyi hamjui ya kwamba nyinyi ni miungu na wana waliye juu. Amen. Kwa hivyo kama sisi ni wana wa Mungu, manake mtoto wa ng'ombe ni mtoto wa ng'ombe ni farasi. Mtoto wa ng'ombe sio punda. Aha. Na mtoto wa mbwa na mtoto wa nyoka. Manake kama wewe ni mtoto wa Mungu, basi wewe ni, na kama alivyo Mungu, kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 17 imeandikwa, kama vile Mungu alivyo na ndivyo tulivyo.
Na sisi.
Wewe jaribu kuimagine, wewe uko kama Mungu kweli? Baba Sharon, vile unaona uko ni kama Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kama ulivyo, kama vile unaona Mama Georgina, Mungu yuko hivyo. Mungu hata halii, lakini wewe unalia. Mungu hata haoni kushindwa. Mungu anaona ukubwa. Mungu anaona mambo makubwa. Amen. Ndio unaona anasema hivi ya kwamba mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema ya kuwapa tumaini. Manake Mungu anawaza mambo makubwa kuliko kuhusu maisha yetu. Na wewe unawaza nini kuhusu maisha yako?
Unaona, mimi napenda wazazi ambao huwa wanatamkia watoto wao mambo makubwa. Kama nilipenda vile Mr. Henry anaita watoto wake. Nikasema mtoto mmoja anaitwa Baraka. Nikasema na baraka hizo ziambatane na huyu mtoto kwa jina la Yesu. Kwa nini? Yeye haoni mtoto ambao ameshindwa. Anaona mtoto ambao amebeba baraka. Amen. Lakini kuna wengine unamuita Malwa, manake unaona mlevi tu miaka yake yote. Yeye unamuita cha usiku, manake yeye maisha yake yote ijae giza tu. Ndio hiyo. Yaani ndio inafanyika hivyo yani. Unaona nini wewe? Kwa kuna majina mengine huwa tunaita watoto mpaka yani unashangaa. Hata mtu akisimama mkono umuulize unaitwaje? Mimi naitwa Mutuko wa Matuko. Unashindwa. Hata nani? Si Mutuko wa mashida. Ya wengine alikuja hapa na mzee unaitwaje? Mimi naitwa Mutuko wa Mutheni. Manake yeye ni usiku wa maskini. Fukara kwanza. Sasa unataka huyu mtoto aende wapi na hilo jina? Manake ushamfungulia mlango wa mashetani waanze kumuongoza na maskini au fukara kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilishe tunachokiona. Na kwa watoto wetu tuanze kuwatamkia mambo makubwa. Amen. Anza kuwatamkia baraka. Hata kama haelewi kitu shule, wekelea mkono hapo Mama Georgina, anza kuprophesy. Amen. Mwambie wewe utakuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Amen. Unaona mwingine pa wewe sasa utakuwa bunge kabisa, makanga wa barabara. Yes. Atakuwa nini sasa? Umeweza kumwambia makanga kwanza hata hajui makanga ni nani. In other words, wewe unaona makanga akitembea kwa nyumba yako, unayefikia ni makanga tu. Kwa hivyo usikuwe surprise. Akishakuwa mtu mzima unasikia anakwambia mimi mama ama dadi nimepata kazi kwa PSD kuwa makanga kwa ngalia fulani. Yaani usimuulize, sikamtamkia ile. Unaona nini wewe? In your situation, kwenye hali yako ambayo ni nzito nzito, ambayo ni ya msukosuko. Kweli umeajiriwa lakini mshahara wenyewe hata hautoshi. Kweli una biashara lakini biashara yenyewe hata haiwezi ikalisha familia. Unaona nini kwenye hiyo hali? Majeshi majeshi. Kweli umeenda shule lakini shule yenyewe hata ukiwa kule hauelewi kitu. Unaanza kuona, unajua kuna watu hata wakiwa shule anaonanga tu nimalize tu after all nipate tu certificate ya form 4. Kwa sababu after all unajua hata sisikiangi hii kitu. Nitoke tu hata kama ni jembe yangu nipeleke nyumbani. Sio isho na jembe, ni isho na unaona nini? Majeshi majeshi. Unaweza kuwa huna kitu lakini baadaye uwe kitu kubwa. Pale mwisho ndio penyewe pale. Majeshi majeshi. Hatima kubwa haizuiliwi na mazingira. Yaani environment ambayo unaiona haizuilii hatima yako kubwa. Mungu alikuleta duniani ukiwa mtu wa aina fulani. Ndio unaona kitabu cha Yeremia 1 inasema Mungu anaambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua, nalikuteua, nalikupaka mafuta kuwa nabii wa mataifa. Alafu naye anatokea pale anasema, jamani baba, mimi ni mtoto hata kuongea sijui. Manake ameanza kuona madhaifu yake. Mungu haoni mtoto yeye. Yeye haoni mtu ambao hajui kuongea. Yeye anajua huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anamwambia usiseme wewe ni mtoto, manake utaenda na kunena kile ninachokwambia. Wewe ni nabii kwa mataifa. Akarudi akamwita Musa. Musa alipotumwa kwa Farao akamwambia the same ya kwamba mimi jamani ama stamara. Na kweli Musa alikuwa stamara. Kabla aseme neno moja ya kwamba Mungu, utasikia amechukua hata ndaka zake tano. Nguu. Ujue hata amesema nini. Hiyo mimi nilikaa na kijana, tulikaa kwetu nyumbani na kijana wa aina hiyo.
Alikuwa hata jina yangu angeweza kuitamka. Alikuwa anatafuta, anachukua dakika kama 5 kuitamka tu. Lydia, tia! Hata ujue alimalizia wapi. Yaani unamuuliza umesema nini? Anasema nilikuwa nakuita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuwa hiyo sio limitation. Sasa hii ni askari mkubwa sana hapa Nairobi. Central Police hapo. Bwana Yesu asifiwe. Musa yule yule Mungu alipomuita akawa na hata yeye anaona ako na madhaifu. Akamwambia unajua mimi siwezi kuongea, mimi yani nina udhaifu wa kuongea. Ama stammerer. Akamwambia usijali. In other words, nakutengenezea nguvu wewe ndio kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Akamletea ndugu yake Haruni. Akamwambia sikiza Musa, wewe utakuwa Mungu kwa Farao na Haruni naye atakuwa Musa. Majeshi majeshi. Manake mimi nitaongea na Musa naye Musa atakwambia ninachokisema na tutasonga. In other words, you should not be limited by your circumstance. Ambie jirani yako acha kuzuiliwa na mazingira. Mwambie stop being limited. Mwambie wewe ni mtu wa dhamani sana. Mwambie usijione mnyonge tu. Mwambie wewe ni shujaa wa kesho. Mwambie wewe ni kiongozi wa kesho. Wewe ni mwanabiashara mkubwa wa kesho. Mwambie wewe ni tajiri wa kesho. Majeshi majeshi. Mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa wa kesho. Katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua ukiangalia utapata ya kwamba wana wa Israeli ndio walimwekea Mungu nini? Walimwekea Mungu mipaka. Sio Mungu. Yaani wana wa Israeli wenyewe ndio waliwekea Mungu mipaka. Lakini Mungu hakuzuiliwa na mazingira ama hali waliokuwa nayo. Ndio unaona mpaka baadaye wanafia jangwani. Hawafii jangwani kwa sababu Mungu hataki waende Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Lakini wao wenyewe wameongozwa na Musa. Mungu aliangalia akaona hao watu nikiwapeleka kwenye njia ya mkato ambao ni siku ngapi? 3 tu wafike nchi ya Kanani, nchi ya ahadi, watarudia nyumbani kwa sababu ya vita. Akasema heri niwazungushe njia refu angalau tu nione kama watafika. Ila hata kwa njia refu hawakufika. Hawakufika. Wawili tu ndio walimanage, Kalebu na Yoshua mwana wa Nuni. Hao wengine walifia kule. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walipotoka Misri wako jangwani kule, wakipatwa na matatizo, vita kidogo vikiinuka, wanaanza kuambia Musa, heri Misri kule tulikuwa tunakula marenge. Heri Misri tulikuwa tunakula garlic. Heri Misri tulikuwa tunakula watermelon, matikiti maji. Wanamwambia kwa nini huku tuacha tufie huko? Nguvu ya maneno, haleluya. Maneno ambayo tunakiri hatari sana. Kwa nini hakutuacha? Mpaka wanamwendea yani. Wanapanga mpaka their own people, wanamwambia nenda muulize Musa, kwa nini akatutoa Misri? Manake Umisri uko ndani yao, kushindwa kuko ndani yetu. Ndio unaona leo hatujatoka kwenye hali zetu. Yaani ile defeat iko ndani yetu na lazima tubadilike, tuseme leo natoka kwenye hali ya kushindwa, natoka kwenye akili yangu. Umisri leo lazima uhame, maana mimi sio wa Misri kwa jina la Yesu. Mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kufia njiani, mimi lazima nifike kwenye ahadi yangu, lazima nifike kwenye hatima yangu. Haijalishi hali ambayo ninapitia, haijalishi mshahara ambao ninapata, mimi sio wa hii mshahara. Nakataa biashara ndogo, nakataa kuishi kwenye nyumba ya kupanga, nakataa kufa bila watoto, nakataa kufa bila kuoa, nakataa kufa bila kuolewa, nakataa kufia hapa Kenya. Lazima nisafiri kwa jina la Yesu. Yaani usipofanya hivyo, Yaani unajua, let me tell you. Nafikiri leo Mungu hakutaka ni unajua tumezoea vita vya piga wachawi, fyeka, chinja, Shida iko. Yaani, let me tell you, utajiri wako uko hapa. Utajiri uko wapi? Wapi? Hata umaskini uko hapa. Hata kama uongei. Yaani Mama Habira, utajiri wako sio wa mume wako, uko hapa. Hata umaskini uko hapa. Maana sisi Waafrika tuko na shida moja. Tumeishi maisha ya kutegemeana. Mzee mpaka afanye kazi ndio nipate kiwanja. Akufa maskini bwana. Yaani ndio hivyo. Mimi last training nataka niwadondoshe tu vitu tuchache ambao nilipata kwa wakati tulienda network kule kongamano network. Network. Hii inaitwa network. Nilihubiriwa kidogo tu. Ila siku hiyo ndio niliamka kumbe hata mimi ni tajiri bwana. The power. Nguvu za kuwa tajiri ziko ndani yako. Baba Sharon, leo ukisema mwaka huu hauishi nikikaa kwenye nyumba hii ya kupanga, mwaka ujao lazima nihame, itakuwa hivyo. Kwa nini? Tayari solution imeanza kupatikana. Kitu ya kwanza umekubali hii sio hali yako hii. Umekubali ya kwamba kupanga nyumba sio hali yako wewe. Kwa miaka ambayo umekaa kwenye hiyo nyumba utakubali ya kwamba hii sio maisha natakiwa kuishi. Utaanza kuuliza Mungu, hivi kwa sababu hii sio hali yangu, Mungu sasa hebu nipe mawazo, hebu nipe akili, nijue nianzaanzeje, nipitie wapi, nipenye penyeje. Hakika kabla mwezi hujaisha utakuja kuniambia mama, nimepanga jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo nini? Tunangojea prophecy. Haleluya. Ngojea pokea. Unangojea unabii kutoka kwa mchungaji SNP ambao ananena kwa lugha ya makatara. Baba, naona unaangushiwa nyumba kutoka mbinguni. Fair. Naona miaka 2 ijayo ukiwa na mlango ya kwako. Inakujanga hivyo eh? Hivyo eh? Hivyo eh? Sio hiyo. Mimi naye baba yangu. Yaani nakwambia Bishop wetu Bishop Kitheka alinifanyia one time jambo. Toto wetu hata hatukuwa tumezaliwa tuote, lakini Emma alikuwepo. Mwambie majeshi majeshi. Yaani kalikuwa kamezaliwa, akaniambia nataka tununue mahali pa kukaa. Nikamwambia sawa. Lakini baadaye nikawaza, huyu jamaa ananiambia tununue mahali, ana nini? Nikamwendea one day nikamuuliza mzee, mshahara ni pesa ngapi? Akaniambia ngiri 8. Nikamuuliza halafu, unajua nyumbani kuna mashida mingi, lazima tutumanange angalau ngiri 5 tuondoe umaskini. Unaelewa? Aha, okay. Kwa pale nyumbani you can imagine unabaki na nini? Hiyo ngiri 3 inabaki ilipe nyumba na iliwe kwa hiyo nyumba. Nyumba yetu tulikuwa tunalipa 1600 na stima 200. Sababu sisi hatukutaka kuzimiwa stima kama wengine per month. Na walikuwa wamefanya makubaliano na landlord. Hao wanalipa miezi 3. Miezi 3 ndio at least tunapumzika bila kuulizana pesa. So you can imagine maisha gani hiyo. Kwetu ungekuja hata chai huwezi pewa. Itatoka wapi? Ila ukuje tu tarehe 26 utakula. Tarehe 27 utakula. Tarehe 30 utapewa hata chai. Lakini kuanzia tarehe 1 hakuna. Haipo. Lakini ndio hivyo. Lakini mwenyewe ananiambia tutajenga kwetu. So nikajua one day nikamwambia fanya hivi, nimesikia kuna mahali kunauzwa plots. So enda uchukue loan, tuende tuchukue. Akaniambia mimi nichukue loan, tukuje tukue auctioneer mimi na familia yangu. Haiwezekani. Na plot zenyewe zilikuwa zinauzwa 30,000. Mbali na huko sijui Mwihoko huko. Zikaja zikauzwa zikaisha. Ndio tumekaa baadaye sasa. Wakati huu tuko na watoto wawili, akaniambia sasa nataka tununue kwetu. Tukapanga safari. Kumbe hata fare, ako na fare peke yake 200 shillings.
Tukatoka tukaenda mpaka na huku kulikuwa kunauzwa plot. Akaniambia kwanza tunaenda tupite kwa ofisi. Haleluya. Sijui Gatondo Women something. Tukaenda pale. Sasa hiyo amevaa vizuri, yani utafikiria ana pesa kweli. Na mimi ananiambia vaa vizuri kweli. Nikavaa jeans vizuri, sichana nywele vizuri, na yeye akavaa vizuri. Tukaenda kwa ofisi ya lands. Akamwambia mimi mnavyoniona, I want to buy a land. Mko na shamba huku? Akamwambia yes boss. Kwa kuitwa tu. Kwa hiyo jaribu hajawahi itwa boss, siku hiyo ameitwa boss. Manake unajua wazee wakiitwa boss wanasikianga raha fulani. Ama mama upendi? Ama upendi? Pita upendi kuitwa hivyo? Wewe unasikia angalau Akafurahia. Akaambiwa sasa unataka shamba inatoshana. Akawaambia ningetaka kwanza nione zile mko nazo ndio nipime, nijipime pime hivi, sababu ningetaka kama 100 by 100 hivi, ama nusu eka hivi, ama eka 2 kwenda juu. Na ako na mia ngapi mfukoni? Aisha leta account hana. Ila alikuwa na account akaibiwa. Kwa hivyo akaifunga kwa sababu haina pesa. Sasa tukaenda tukapewa watu wa kutuzungusha. Mnajua watu wakizungusha mtu lazima uwapee kitu Lazima uwanunulie chai ama soda. Yaani tukazunguka, tukabageni mpaka land. Tukawa tuna mpaka ananiambia ama tuwekewe bacon leo, bacon. Na kuonyesha hivyo tunakuja. Nikamwambia vile unaona iwe hivyo. Baadaye ule foreman yule alikuwa ametuma atuzungushe, wakakubaliana, akamwambia sasa in a month's time I'll be here. Takuja hapa na hii land ndio nataka. Walibagini mpaka ikakubaliana 220,000, sijai msahau. 220,000. Na ni wakati huo So you can be sure ilikuwa pesa mingi. Saa hizo plot ndio zinauzwa kama 3 million, 4 million, 4.5, ndizo hizo hizo. Wakabageni tukamalizana, tukapitia sasa tunarudi sasa. Yule jamaa ako na baisikeli yake akamwambia sasa mzee, kwani namna gani? Akamwambia don't worry, usijali. Kapita kwa duka akaitishiwa soda ya half liter. Ndio pesa ibaki ya fare. Alafu mimi akaniangalia hivyo, in other words kuniambia wewe usiitishe kitu, jifanye wewe utaki, na mimi pia nitajifanya staki, ndio tupate nauli ya kuturudisha kwetu. Kwa hiyo nikamwambia mimi hata hakuna kitu nataka, niko alright. Na akasema even me I feel I'm okay. I think hata my stomach is not okay. Lakini haiko okay kwa sababu ulikula nini jana? Ni chai tu ulikunywa asubuhi ya koko. Koko na mandazi mbili ya 10 bob. Lakini unasema tumbo haiko sawa. Unajua utajiri unatafutangwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tukaondoka, tukapita pale, tukakubaliana ya kwamba atarudi in a month's time. Tulipopanda gari ndio tulipanda mpaka wa leo. Lakini na Mungu akatusaidia. Kwenye hiyo hali tu, ile akili ipo tu, ilikuwepo tu. Tukaulizana tutakuwa tunaishi kwa hii nyumba kweli? Kapanga ama tununue gari kwanza. Ambia ukinunua gari alafu landlord akatae kufungua gate, tutapako wapi? Akaniambia na kweli naweza nunua, na vile huwa nachelewa na hii kazi yangu, nifike hapa saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku, landlord aseme nani wanasumbua, hakuna gate ya kufunguliwa leo. Hapo nitateseka, gari itaibiwa. Kaambia tununue land kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kufanya savings kidogo tu, kidogo tu. Baadaye tukajipata tumehama, tumejenga kwetu. Majeshi majeshi. Najaribu kukwambia hivi, lazima uone kile unataka uwe kesho.
Usipoiona hata tukikwambia mzee utatajirika, utakuwa tajiri wa kukopeshana. Na Biblia inasema wewe ni wa kukopeshana, sio wa kukopa. Utakuwa unaona kama ni ndoto. Taisha mpaka utazeeka tu. Mpaka yule mzee ambaye alikufa akisema, jamani, ati Tanzania taifa langu, ati Kenya taifa langu, yani mimi nimeondoka hivyo hivyo, yani nikiwa naiona. Yani unaondoka tu ukiwa unaiona. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile kitu ilikuwa ndani yako, lakini hukukiruhusu kitoke. Ndani hapa huko na hukubadilisha, ulianza kuona tu maisha ya umaskini. Unaona watu wengi wanakaa town alafu baadaye wanasema anyway, nijenge ushago ndio nikifa nisisumbue watu, nikafie karibu. Nikafie karibu. Yaani sisi hatujengi ushago, hatuna mpango wa kufia karibu. Uulize jirani yako, unaona nini? Hey, muulize, wacha uzembe, unaona nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine yani hata hakukaa tu ni mdhaifu, yani hata akikaa tu unaona mvivu tu yani. Mdhaifu tu yani. Lazima ufike mahali useme hii sio maisha yangu. Uanze kuona zaidi ya wengine. Nikafundisha siku nyingine, nilikuwa naongea na viongozi wangu, nikawaambia kiongozi ni yule ambao huona mbali kuliko wengine. Ni yule ambao anaona kuliko mbele ya wengine pia. Kabla wengine hawajaona, ona huko. Ona zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaona sehemu kama mama hapo, bwana msongi. Ona zaidi. Kama mzee haoni, mama ona zaidi. Hey. Ona. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mimi naona watoto wangu nataka wasomee boarding school. Hallelujah. Nimechoka na shule za City Council. Na umpe mbinu za kufanya hiyo mambo. Lakini ukishaipata usiende sasa na unasema unajua isipokuwa ni mimi hao watoto wangesoma. Hiyo ndio shida tu kwa sasa tuko nayo. Hata isipokuwa ni mimi yani nilinunua hii gari, huyu hata angekufa bila gari. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mungu anaita vitu ambao havipo as if they are. God calls the things that are not as if they are. You must start seeing and calling things that are not as if they are. Amen. It's a work of the angels to direct the people to go to their destiny. Ni kazi ya malaika kukuelekeza kule ambao unatakiwa kwenda, kufika kwenye hatima yako. Sio wewe unajielekeza tu. Mungu anakuwekea akili, alafu unaanza kuitekeleza, alafu anasababisha uanze kufanikiwa. Anaagiza malaika wa kufanikisha, wanaanza kufanikisha mambo yako. Unajua kuna jamaa alikuwa anaitwa Eliezeri. Ukisoma Biblia utapata Eliezeri alikuwa mtumishi wa Ibrahimu. Lakini ilipofika kiwango ambapo Isaka alikuwa amefika umri wa kuoa, babake Ibrahimu akaambia Eliezeri, fanya hivi, weka mkono wako chini ya panja langu and you swear to me that you will not take a wife for my son katikati ya Canaanites, lakini utarudi kwetu huko umchukulie mke huko. Baadaye alipofanya hivyo akamwambia, sikiza, na ninaomba leo Mungu niliyomtumikia na nimemuishia miaka hii yangu yote, atume malaika mbele yako afanikishe jambo hili. Na wewe ukiwa uko na jambo ambalo unataka kulitenda la kufanikisha maisha yako, ninaagiza malaika afanikishe jambo hilo kwa jina la Yesu. Ninaagiza kama ni biashara ambayo unataka kuifanikisha, malaika aende mbele yako afanikishe njia yako na kukufikisha kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Kiingereza hiki nasikia imeanza sana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mungu wetu ni Mungu wa kuongea sana. Ndio unaona ukiangalia Biblia nafurahi kwa sababu pia wakati pasta wetu Emmanuel alikuwa anahubiri Alitaja hilo jambo. Akasema that our God is a talking God. Mungu amejaa kuongea. Ndio unaona Biblia yenyewe ni Biblia ya ahadi tu. Mungu anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitakuongoza, nitakushindania, nitakurejesha kwangu. Maanake Biblia ni Biblia kusema. Mungu anasema tu, anasema tu, anasema tu, anasema tu, anasema tu. Amen. Na wewe ndio uweze kufika pale lazima uwe mtu wa kusema sema. Amen. Sio tu ati unakaa tu, unatulia tu, hakuna kitu unafanya. Lazima uwe mtu wa kusema sema. Hii inathibitishwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma Genesis utapata Mungu akasema, Genesis chapter 1 verse Genesis chapter 1, ukiangalia mstari wa 3 utapata Genesis chapter 1 mstari wa 3 utapata Biblia inasema na Mungu akasema. Aha. Mungu akasema. Aha. Ukitoka verse 3 uende verse 6 utapata tena Mungu akasema na liwe anga. Akatoka hapo mstari wa 6 utapata tena Mungu akasema. Ukitoka hapo uende mstari wa 9 Mungu akasema. Ukitoka hapo uende mstari wa 11 Mungu akasema. Mstari wa 14 Mungu akasema. Mstari wa 20 Mungu akasema. Maanake Mungu ni Mungu wa kusema sema. Pasipo kusema sema hamna kitu. Lazima ufike mahali uanze kusema. The Bible says, and they overcame him by the word of their testimony. Nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Maanake ushuhuda unatolewa kwa kinywa. Nitafanya, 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 nitafanya kwa msaada wa Bwana nitayatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyanga watesi wangu. Kwa msaada wa Bwana nitajenga nyumba, kwa msaada wa Bwana nitaenda China, kwa msaada wa Bwana nitasoma, kwa msaada wa Bwana nitaenda ng'ambo, kwa msaada wa Bwana mimi sishindwi tena, kwa msaada wa Bwana nitakuwa tajiri, kwa msaada wa Bwana nitakuwa kiongozi, kwa msaada wa Bwana nitakuwa mchungaji kiongozi, kwa msaada wa Bwana nitazaa mimi, kwa msaada wa Bwana nitasomesha watoto wangu, kwa msaada wa Bwana nitahama kwenye nyumba ya kupanga, nitakaa kwa nyumba ya kwangu ya kujenga, kwa msaada wa Bwana nitakaa mjini, sitarudi kijijini, kwa msaada wa Bwana sitakufa kabla ya wakati wangu, nitaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Mungu akusema sema, na wewe lazima ufike mahali uwe unasema sema. Pasipo kusema sema huwezi ukaondoka kwenye kusema sema. Sasa kile kilisajiliwa kwenye akili chako kama kilitokana na kule ulikotoka, na vikao tumezoea ya kila wakati unakaa na watu wanakwambia, unajua sisi jamani, hata hatuwezi tukafanikiwa. Inaanza kuondoka, unaanza kujiondoa, unaanza kuona haya na ninafanikiwa, kumbe mimi ni kiongozi, kumbe mimi ni mshindi, kumbe mimi nitaenda nje ya nchi, kumbe mimi nitasoma, kumbe mimi napenda yani watoto wangu yani. Wananiambia vitu mpaka naangalia hivi nauliza ate. Jana tu tumekaa na mmoja ananiambia, I'll be graduating anytime. Ati? Ananiambia, si mimi namaliza. Kamuuliza alafu, I'll be going for my masters out of the country. Hata haulizi kuna pesa kwa account. Yaani yeye tayari kwa akili ya sasa akili ya kwamba mimi hata sisomei hapa. Nimemaliza hiyo masters yenyewe naenda nje ya nchi. Nikafikiria anacheza yani. Akarudi akaniambia sasa, for your information, unaongea na mtu ambaye ni citizen wa nchi nyingine. Ati citizen wa wapi? Kaniambia out of this country I'm not going to be a Kenyan. Nitakuwa na citizenship mbili. Nikawa ninajiuliza hivi hii akili inatoka wapi hii? Enda uoge macho. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Faith comes out of confession, yani kile unachokikiri tena na tena na tena na tena na People who die sio kwa sababu Mungu anataka wafe. Yaani there are people who die not because God wants them to die. Ni mgonjwa kabisa mpaka anabebwa na kitanda. Lakini ukiwa ndani pale unasema hafi mtu hapa, nakwambia huwezi kufa. Baba wetu Askofu Gwajima akatuambia kifo ni wewe unakikubalishanga. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikafikiria ni mchezo. Baba wetu akakaa kwenye wheelchair, yani alikaa ICU. ICU 2016. ICU. Haongei, yani yuko inakoma. Lakini alikuwa ashasema hafi mtu hapa. Yaani yuko pale haongei. Kwanza ameweka risasi kando na haongei. Thubutu kukaribia hapo. Unashinda sasa haongei. Hii ni ya kulinda nini? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka inakuja kusaidiwa na RPs, wanachukua anaenda kumwekea vizuri. Unajua lazima tuweke usalama, ama ni aje? Ama ni aje? Sikae ovyo ovyo tu. Vile unaona unaenda juu tu ndio mambo mengi inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Lakini sasa kwenye hiyo hali akakaa, akatoka, akawa sawa, akaongea, akaona sitaki, hapa sio nyumbani, nirudishwe nyumbani sasa, nimechoka kukaa hapa. Maana akachoka na hali ya kukaa pale, akapelekwa nyumbani. Alipokaa nyumbani hata haongei, I mean hawezi, hajapona, yuko kwa wheelchair. Akaambia mama, nipelekwe kanisani. Kwa gari, pelekwa kanisani. Aha. Ako kwa wheelchair mwenyewe. Hii ni ushuhuda wake. Akauliza Mungu, hivi mimi ndio nimekuwa nikifufua wafu? Akatumana ule msichana mmoja alifufuliwa anaitwa Joyce, akamwambia aje mbele. Alipomuona akauliza Mungu, hivi mimi nikafufua huyu na mimi nikae hapa? Nakataa Mungu, nakataa, haiwezekani. Imani ikainuka ndani yake, akatembea siku ile, hakuombewa na mtu. Na wewe utajiri uko ndani yako, ila unauona wewe. Unaona utajiri wa baba yako tu. Naonanga tu utajiri wa familia. Unajua my grandmother was very rich. Unaweza kutuhesabia utajiri wa babu, lakini hujui kama ulikuwa utajiri wa haki. Unajua tumetoka kwenye familia well up. Well up gani? Lazima iwe wa kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini wewe? What can you see? We need to develop a winning mentality. Mwambie jirani yako, develop a winning mentality. Mwangalie. Mwambie we, naona develop a winning mentality. Bwana Yesu asifiwe. Yaani develop a winning mentality. Usiwe mtu tu unaona kushindwa kila saa. Usione tu mtu ambao ana, yani mimi mpaka niishi mandenini, yani kwa mandeni tu, yani kwa mashida tu. Lazima utoke kwenye hiyo hali. Kama unataka kuinuka maishani, develop a winning mentality. Badilisha nia yako. Badilisha mtazamo wako. Anza kuona kama Mungu anavyoona. Mungu anaona mshindi. Ndio unaona Paulo akasema, na katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. In other words, even in our situations, even if they are as hot as what, we are tunashinda sisi. Kwenye hiyo hali ambayo uko ndani yake, kwenye hiyo hali ya matatizo, kwenye hiyo msukosuko wa maisha, kwenye hiyo magonjwa ulio ndani yake, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe umepona. Maandiko inasema, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Na kama kwenye hali yako ya umaskini, maandiko inasema yeye akafanyika umaskini ili kupitia umaskini huu tuwe tajiri kwa jina la Yesu. Manake he left all his glory in heaven. Akaja hapa duniani. Akatembea kama mwanadamu. Yaani ni Mungu mwenyewe lakini kavaa katembea kama mwanadamu. Mpaka anapigwa slap. Jaribu kuimagine Mungu anapigwa slap bwana. Anajifanya yani mwanadamu.
Asifiwe. Mwambie jirani yako unaona nini? Mwambie unaona nini wewe? Unajua wakati mwingine unajua tumerogwa. Umerogwa kweli? Hujarogwa aje? Asiyerogwa si hawezi kuwa hivyo. Lakini kwa kurogwa ndio unaona uko hivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima useme nakataa kuishi kwenye hii hali. Nakataa. Nakataa. Usipokataa utaishi tu. Unaona walimu wale walitusomesha primary, si tumemaliza shule tukawapata, tukawaacha tu akiwa primary. Na it's so surprising kama mimi mwalimu aliyenifundisha mpaka class 4 alisomesha mamangu. Alisomesha pia babangu. Mamangu alikuwa ananiambia alinisomesha mpaka nursery, alinisomesha 1 2 3. Na wewe umeenda amekusomesha 1 2 3. Ila angetaka kuchange angechange. Kwa nini? Kurudi tu shule. Anasoma anakuwa mwalimu wa high school kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo angekaa ungesikia hata si wa secondary, ni lecturer wa university. Sababu ameshaanza PhD yake na ataimaliza tu. Kwa nini? Sababu hataki kukaa kwenye hali ile. Ila you can live in that situation hata kama mlango umefunguka hivi. Hata kama doors are wide open for you to prosper. They are there. They are wide open. But you, because you have not changed here, you can remain the way you are. Lazima tubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini leo? What can you see today? Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema it's God who gives us power to make riches. Mungu ndio huwa anatupa nguvu za kutengeneza utajiri. Maanake kama yeye ndiye anatupa nguvu za kutengeneza utajiri, kwa nini tusimuendee? Kwa nini tusimuendee yeye ambaye ana uwezo wa kutupa nguvu za rohoni na za mwilini? Majeshi, majeshi. Ukimwendea yeye, anasema ya kwamba atakufanikisha, atakusaidia. Unajua ukiwa na roho ya ushindi inakufanya udharau unayoyapitia leo. Yaani ukiwa na roho ya ushindi, unaona yale unapitia leo? Unaona eh? Nataka ujiangalie. Unaona yale unapitia leo eh? Roho ya ushindi inakupa uwezo wa kudharau yale unayoyapitia leo. Manake ukishatoka kwenye ile hali unadharau ile ulipitia, unaanza kusema singetaka kurudi kwenye hiyo maisha tena. Hiyo sio ya kwangu hiyo. Ibrahimu alipozaa mtoto wake Isaka, usifikiri alitamani tena maisha ya utasa. Alitamani tu kuendelea. He looked ahead to become the father of many nations. Ukishatoka kwenye ile hali, ile roho ya ushindi ambayo uko nayo inakufanya uanze kudharau. Na imagine the way I used to fail in primary. I can imagine vile sikuwa naielewa. Yaani siipendi, mimi ni mshindi, mimi ni wa kushinda, lazima nifanikiwe. Kule ninakoenda nitafanikiwa, nitakuwa mshindi, nitatumikia Bwana, nitajenga nyumba, nitafanikiwa, nitasafiri kwa jina la Yesu. Lakini ukiwa roho ya kushindwa inakufanya uone kama ni normal, sio normal. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema na nguvu, kwa damu ya Yesu. Leo nakataa roho ya kushindwa kwa jina la Yesu. Nakataa kudharauliwa. Nakataa aibu. Nakataa mateso. Nakataa umaskini. Nakataa leo. Nakataa leo. Nakataa leo. Nakataa leo. Nakataa leo kwa damu ya Yesu. Pia kuna kitu moja nilikuwa napenda nashinda kuambiwa. Sijui ni my mother ama ni nani aliniambia, umaskini ni kitu mbaya sana. Because poverty does not kill. Umaskini huwa hauui mtu. Huwezi ukafa kwa sababu ya umaskini. Ila unateseka Mpaka ukiona mtu akipita kama mchungaji Mwaura vile amepiga smart leo, unaanza kuisha angeangusha wallet ndio uangalie ako na pesa ngapi uchukue. Yaani mgeni akija kwako tu unaanza kuishi. Vile Mr. Henry ameingia, akisiangeniachia angalau 200 ninunue unga. Hakuna kitu kingine unawaza yani. Hata kama amekuja kukwambia mambo mazuri hufikiri hiyo. Yaani hata umsikii. Yaani kwa kuingia kwake tu ya kwanza unaanza kuishi ameshiba. Ili asi kama ulikuwa tu katika hali ya kupakua chakula maybe ugali na mayai, unaanza kuomba Mungu, haleluya, huyu mtumishi wa Bwana ambaye ameingia akuwe amefunga leo, haleluya. Sababu asiposema amefunga, unajua hatutashiba. Hata kama ni tusukuma tu, unaanza kuishi. Ama unaanza kuishi, angesema tu hata siku anakaa, nilikuwa tu napita, nilikuwa nataka kuona mzee. Ah, mzee hayuko, alitoka. Sema, oh okay, I'll come another day. Unasema thank God hakukaa, ndio tushibe. Yaani umaskini ni hatari, ni mnyama yani. Huwa yani anafinya tu polepole, lakini mtu hafi. Yaani unafinywa lakini hakuachilii na ufi. Ila unateseka physically and spiritually. Unaona nachukia umaskini na moyo wangu wote. Sababu najua kule nilitoka. Mimi nishasoma shule primary standard 6 na nguo ya home. Na hiyo nguo huwezi ukabadilisha. Na hakuna viatu. Standard 6 full term. Term ya pili nilisoma na nguo za nyumbani. Kwa nini? My mother could not afford 100 shilling with my dad. Akupima uniform. Uniform ilikuwa cheap. Hiyo kitambaa ya lile ilikuwa ina cost 30 shillings. Na ya blouse 15 shillings. Lakini hangeweza kununua. Na fundi analipwa mbao. Lakini haiko. Ndio uniform ipatikane. Lakini unaangalia unaona hapa kweli. Hapo kweli. Na mpaka wa leo kuna watu wako hiyo maisha tu. Sema kwa jina la Yesu. Leo nakataa hali ya kushindwa. Nakataa. Simama kidogo. Sema nakataa. Sema nakataa. Hata kusimama ni kibarua kweli. Nakataa, sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Umaskini. Nakataa. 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 Hii sio maisha yangu. Nakataa umaskini. Nakataa magonjwa. Nakataa balaa. Nakataa kuombaomba. Nakataa aibu. Nakataa. Naomba ukae kwa jina la Yesu. Yaani mpaka ukatae yani. Lakini najua usipoikataa itakaa tu. Unajua kuna kitu moja huwa naambia, huwa nasema kila wakati ya kwamba the devil does not know politeness. Yaani the devil does not know polite language. Ndio nami huwa na hasira sana nikiona mtu anaomba kilegevu legevu. Huwa nawishanga, yaani huyu jamaa si angeenda alale tu. Kwa nini na waste time na kulegevu? Maombi ya ulegevu haiendi. Yaani haiendi. Kwa nini? Shetani anafananishwa na umbwa. Umbwa anakuja hapa, unamwambia wewe simba ondoka. Haondoki. Umbwa ushaiambia umbwa iondoke, staili hiyo ikaondoka. Hata paka. Paka tu na vile paka mnamjua. Ukimwambia paka ondoka. Ondoka paka. Instead ataanza kukuguzaguza hivi. Anafikiria unamwambia ni saa ya kucheza. Ila paka mwenyewe ama umbwa mwenyewe umwambie umbwa kwenda kabisa. Yaani utaona umbwa mwenyewe karibu avunjike miguu ya kwanza. Yaani anakimbia mpaka anaweka ni mkia tu unaona nyuma. Hata kama geti ilikuwa imefungwa ataruka juu. Na anatoa sauti ya kuonyesha hatari ipo. Shetani yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali umwambie hii hali, yani hii hali ulioniletea hii si ya kwangu hii. Mimi ni Mungu na katika dunia hii nakwenda kama Mungu, maana maandiko inasema na kama vile alivyo mbinguni ndivyo nilivyo na mimi. Maanake ni Ndio hivyo. Na mtumishi wa Mungu mmoja nikanamwambia mimi nishachoka kukaa bila kubebwa na ndege. Nimechoka. Nikamwambia na ninajua kwa nini sijaanza kwenda. Subiri mwaka ujao. Majeshi majeshi. Mwaka ujao hauishi, lazima niende kidogo hivi. Siendi na matatu ya mtu. Angalau juu kidogo. Unajua huko juu naanza kunena kwa lugha rabo shakata rabo yanda rabo boshi karababa. Haleluya, mali zote ni zetu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ishi hapa tu, yaani the farthest tumeenda ni Githurai. Hata mjini hujakanyaga Nairobi. Kuna watu ukiwapeleka Nairobi, kwanza umwache tu pale country bus. Mpaka atafute mtu wa kumuuliza njia. Nakuuliza, commercial. Huwa nasikia commercial, especially KCC. KCC iko pande gani? Iko na huku ama iko na kule? Huwa nasikia Muthurwa. Muthurwa ni karibu na KCC. Kwa nini? Yaani amejiwekea ukuta mwenyewe. Anakwambia hivi, mazingira zingine si ati Mungu amekuwekea. Haiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata kutokusoma kwako hakuzuilii wewe kuwa tajiri. Yaani kama hujasoma, unaona umesoma mpaka pengine form 4. Leo hii ukisema mwaka ujao naenda chuo kikuu utaenda. Kweli ama si kweli? Si ulikasirika na ile ya pale ukaenda juu. Na mimi next year nangojea nisikie ukiniambia nataka kwenda juu zaidi. Kwa nini tusikusupport? Tunakusupport. Ila kama ukubali tutafanyaje anyway? Tutasema tu aendelee hivyo. Haleluya. Ni kama mtu ambaye anataka kufa. Sema mimi nimechoka kuteseka jamani, nimechoka kurogwa, heri nife. Utakufa. Tuaje hapa kwanza tukikula vitu nzuri nzuri. Nyama choma, soda kama zile tunauziwa pale, ndizi, piga injili watu waokoke, songa mbele, enda kule unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ila utajiri lazima tuupate hapa, sio mbinguni. Mwambie jirani yako sio mbinguni. Ni kusurprise kama hapa huna utajiri hata mbinguni hutaupata. Ndio unaona kuna watu wangapi? Wawili, Lazaro na tajiri. Mpaka mbinguni anaitwa tajiri. Haleluya. Lakini Lazaro maskini mbinguni anaitwa tu Lazaro. Lazaro, Lazaro maskini. Mpaka tajiri amezikwa, lakini anasema Baba Ibrahimu, haleluya, na kuomba. Sababu Baba Ibrahimu hata akiwa mbinguni ni baba. Tajiri anajua huyu ni baba. Anamwambia Baba Ibrahimu, na kuomba kwa sababu wewe najua ni baba, umtume Lazaro. Kwa hivyo hata kama akiwa mbinguni ni mtumwa, ni maskini, anatakiwa atumwe. Usienda mbinguni ukifikiria ati oh, ninaenda mbinguni nikiwa hali hii, hatutoshani hata mbinguni. Mwambie jirani yako badilisha hali yako leo. Unajua kuna watu wengine wanafikiria ati mbinguni unajua tutakuwa wote. Tutakuwa wote. Kwa kuna gateman kule. Sifikiri utakaa mahali pamoja na Gwajima, haipo. Ile tu unaona ni ngumu kumsalimia ndio itakuwa ngumu kumuona. Yaani lakini tuko mbinguni. Unaona fanya kazi saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Ukikaa namna yake mbinguni itakuwa namna yake hivyo hivyo. Lazaro anaambiwa atumwe. Yaani wewe toka kwenye hiyo kifua ambao umetulia. Nenda kwanza uambie ndugu zangu, huku niliko ni kubaya sana. Hebu jaribu kuimagine kwa nini tajiri asimwambie Ibrahimu, Ibrahimu baba nakuomba utoke huko uende uambie ndugu zangu. Kwa nini atume Lazaro? Ni kwa sababu Lazaro hata akienda mbinguni alikuwa maskini. Ndio unasikia alikuwa anaitwa maskini Lazaro. Alikuwa anakula kutoka kwa meza yani ya tajiri, yale makopo yanaanguka anguka, ndio anaokota okota, wanalamba pamoja na umbwa. Watoto wa umbwa akilamba naye yuko pale. Kwa hivyo hata kama alienda mbinguni.
Tuseme hapana, sitaki kufa nikiwa maskini mimi, sitaki kufa ovyo ovyo mimi. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kufa ovyo ovyo, nakataa kufa ovyo ovyo, nakataa hali hii mimi. Mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa, mimi si dhaifu. Nakataa hali ya mateso, nakataa leo, nakataa kwa damu ya Yesu. Sema nakataa umaskini.
Nakataa umaskini.
Lazima ukatae yani. Usipoukataa utaishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ukiona ile hali pale nilitoka, nikwambie mimi nilipotoka, niliponyoka kwa staili yangu yani. Na kwa kuponyoka kwangu ndio kumefungulia wengine mlango. Usipoponyoka kwanza wewe kama ni first born kama Mama Georgina, kitaumania wengine. Lazima uponyoke useme hii hali hii kukaa kila wakati tukienda nyumbani tunaenda kwenye nyumba ya nyasi. Hamna kitu hapo. Mnakaa nyumbani yani kunanyesha, alafu ni watu wazima mnaanza kuulizana. Mama anauliza, anaanza kuambia, unajua hapa huwa pananyesha, kwa hivyo wekeni mkeka pande hii msinyeshewe usiku wa leo. Na umetoka mjini. Mimi na make sure na kutandikia hapo pananyesha. Sasa sikwambii, na hakikisha kwanza unanyeshewa ndio uwe na akili. Uwe na akili yani. Kuna somo baba ametufundisha ambayo inaitwa uwe na akili. Mwambie jirani yako kuwa na akili. Hatujazoea kufundishwa vitu zingine, tumezoea tu Yesu anakupenda, haleluya, unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni kufanya nini? Kaa hapa kwanza. Nunua shamba hapa. Jenga ploti zako hapa. Utajirikie hapa. Maliza kazi zako hapa. Tumikia Mungu hapa. Ndio ukienda mbinguni ukisema shwari. Siku imefika time sasa unasema mtumishi wako Bwana anataka kuja mbinguni. Haleluya. Alianza kazi uliyomtuma ameikamilisha, jina lake litukuzwe, anaweza rudi mbinguni kule alikotoka. Arudi una kitu. Mpaka watu wanaanza kusema haleluya, angalau tunashukuru Bwana ameondoka, shida zimetuondokea. Kuna watu wanashukuru Mungu angalau wengine wakifa. Ni mzigo yani. Yaani unakufa watu wana rejoice. Kwenye familia angalau haleluya. Na amefanya vizuri kuondoka mapema. Ametutaabisha sana. Ameangalia huendelei. Umefika mpaka umekuwa burden. Mpaka unakuwa burden to the community. Badala ya kuwa baraka kwa community unakuwa mzigo. Wanaanza kuishi uondoke haraka. Unaona mfalme Ahabu kwa sababu ya ile matatizo alikuwa nayo, amekuwa burden to the community. Akiwa na mke wake Jezebeli. Mungu mbinguni akauliza, na hiki mtu tufanyeje tukiondoe? Unaweza ishi maisha fulani mpaka Mungu anauliza tufanyeje tumuondoe huyu kwanza. Is a burden. Hana faida. Hana kitu anaongeza. Uinjilisti haendi. Nyumba hajengi. Rent hata halipi. Kulisha watoto halishi. Mama hasaidii. Jirani hasaidii, hata kanisani hatoi sadaka. Ni kazi gani anaishia? Awe tu. Mungu akaangalia akasema tufanyeje huyu jamaa Jezebel, Ahabu. Kapepo kamoja ambao ni ka specialist, kamtaalamu, kakaenda hapo kakamwambia, baba, najua cha kufanya ya mtu kama huyu. Manake wastaili ambao hana faida, ambao ni mzigo kwa watu wa eneo hili, ambao ni burden, ambao ni balaa kwetu, ninajua cha kumfanyia. Akamwambia, nenda, utafanyaje? Akamwambia, nitaenda niingie kwenye vinywa vya nabii, niseme niwe pepo wa uongo. Alafu niseme aende vitani atashinda. Hapa akienda kule afie huko. Kuna vifo vingine huwa vinatupata kwa sababu sio kwa sababu Mungu hataki, sio kwa sababu Mungu anataka, lakini kwa sababu tumekuwa mizigo. Hatuendelei. Hatuna mentality ya kwenda mbele, sisi ni mzigo tu.
Jeshi majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima leo tubadilike. Amen. Ndio unaona baba akatuandikia somo ambao liko kwenye kanuni ya kujenga mega church ya kwamba badili nia na mtazamo wako. Mwambie jirani yako, badili nia na mtazamo wako. Ndio unaona nampenda baba yangu sana Askofu Wajiba. Kuna vitu zingine yani ukizisoma tu unaona yani hizi ni za mbingu, ni direct. Direct from heaven. Mungu anaangalia anaona huyu asipoandikiwa hii hawezi akabadilika. You know, the Bible says that the power to become rich is in us. The power, nguvu za kufanyika tajiri is in us. Ni kama tu nguvu za miujiza ziko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. He is the one who works in us, both to will and to do his good pleasure. Anafanya kazi ndani yetu. Kwa hivyo kupitia wewe ndio unaona Mungu anasema na kwa msaada wa Bwana. Si Mungu anasema kwa msaada wa Bwana yeye atende mambo makuu. Anasema hivi, kwa msaada wa Bwana wewe Shepherd utatenda mambo makuu. Si ati Mungu atende mambo makuu. Ndio unaona kuna maombi mengine huwa tunaomba hapa ambao haina njia. Baba, nakuomba na kulilia uniondolee ugonjwa. Anakuondolee ukiwa wapi? Sasa anataka umuondolee hiyo ugonjwa. Yeye mwenyewe anasema niondolee hiyo ugonjwa. Anasema hivi, tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Weka mkono wako juu ya magonjwa wapate afya. Nena, tamka jambo litakuwa sawa sawa na lile unalolikiri. Bwana Yesu asifiwe. Si ati yeye afanye. Kama unataka afanye, atafanyaje? Na wewe ndio mkono wake duniani. Wewe ndio kinywa chake duniani. Yaani wewe ndio Mungu anayetembea duniani. Maandiko inasema, don't you know that you are gods? Yaani nyinyi hamjui nyinyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai. Amen. Kama sasa wewe ni Mungu, basi tenda kama Mungu anavyotenda. Tembea kama vile Mungu anavyotembea. Wakikutengenezea vita, mwambie katika jina la Yesu, ninakataa kutengenezewa vita. Hii vita ambayo umenitengenezea leo naishambulia kwa damu ya mwana kondoo. Waliokaa kikao leo na watawanya, na wachafulia usemi, na wapiga, na wachinja wote. Sambaratika kwa damu ya mwana kondoo. Naingia kwenye kampuni ambao wamekuwa wakinilipa mshahara mdogo, leo kwa damu ya mwana kondoo na wapisha roho ya mtu fulani. Wapishe uone atalipa. Wapishe atalipa. Jana nilifanya trial balance mahali. Fanya trial balance. Kasema kwa damu ya mwana kondoo. Kuna mtu alikuwa nimemwambia anitumie pesa. Nimemwandikia message hapo mbeleni lakini akawa haandiki. Asubuhi nikasema sasa nataka kufanya kama Mungu alivyo. Yaani mimi si ni Mungu. Kasema sasa naingia kwenye ulimwengu wa roho na mfuata fulani kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na kamata roho yake na mwapisha na mtiisha na mdhibiti kwa damu ya mwana kondoo, na mlazimisha sasa hivi aandike message na anitumie pesa kama anavyotaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na mlazimisha fulani, achia fedha, achia fedha. Kumaliza 5 minutes. Namaliza tu. Amen. Naona message. Mama, I'm very sorry. You sent me a message, sikuweza kuiona, lakini nimekutumia pesa.
Hallelujah.
Sasa ulitengeneza speaker bwana.
Amen. Yes.
Yaani utajiri wa wasio haki utakuwa wetu. Wewe utakaa hapo unasema, oh, unajua economy ni mbaya. Itakuwa mbaya. Unajua leo hata nikikupea 10 million leo, sio pesa mingi tu. 10 10 na vile utatukana Mungu. Utakaa tu siku mbili unaipangia hesabu. Siku na mchana hulali, kwa sababu unajua namba 1, ile pesa kwanza sio kiwango chako. Kwa hiyo kuna pesa zingine ambao ni zaidi ya kiwango. Kwa hivyo namba 1, ile pesa ni zaidi ya kiwango chako. Kwa hiyo utakaa siku 3 bila kulala. Alafu utachukua calculator kama ile ya Shepherd. Unaanza figures. Nyumba Kileleshwa ni pesa ngapi?
Hujai hata uliza bei. Kwa hivyo hujui kama wanakukona ama hawakukoni. Sasa kupigia mchungaji Mwaura, pastor, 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 wewe najua unajuanga na connections mingi eh? Hebu niambie range ya nyumba huko Kileleshwa ni pesa ngapi? Alafu akwambie, huwa nasikia kama tentatively 2 to 4 million hivi. Ama maybe 10 million. Useme hiyo haitatosha. Hiyo pesa, kwani Mungu yani, Mungu si ungenisaidia sana, yani si ungeniongeza milioni zingine mbili hivi yaki Mungu. Yani hiyo pesa kumbe ni kidogo hivyo. Ilikuwa 10 million lakini sasa imeanza kuwa ndogo. Na hujaishika. Hiyo ndio sasa tuko na shida hiyo sasa hapa. Tuanze kubadilisha, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanawaambia practical things kwa sababu mimi zimenipata. Mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza nilitumiwa 15,000 cash. Sikuwa nimeshika pesa kama hiyo cash money, yani mara moja hivi. Kweli nilikasirika. Na bajeti yangu ilikuwa kidogo, ilikuwa ya shilingi sijui 8,000. Kwa hivyo nikaa nimekasirika kweli. Na ni pesa za Kihindi. Kwa hivyo 15,000 ya Kenya ikiwa pesa ya Kihindi ni kama ngapi? Karibu the 30,000. Nikaa najiuliza hivi, hii pesa ni mingi eh? Nikachukua calculator. Nilikuwa na calculator ya akili. Unajua si tu kusoma na calculator hizi zenu. Nikachukua kitabu. Juu nitafuta usingizi umekataa. Nikakaa saa 8 chini. Kaanza kuchora mahesabu vile nitafanya, ninunue hii, ninunue hii, ninunue hii, ninunue hii, ninunue hii. Nikapiga hesabu, nikaona haijatosheka. Pesa hii inaisha na mpaka ninatakiwa niongezee elfu ingine 4. Kwa hivyo asubuhi baada ya kuwa ndio nimeshaamka, ndio nasikia usingizi, nikalala lala, alafu nikaamka nikaenda chuo kwa nasoma. The following day tena nikifikiria hiyo pesa tena nikaamka tena. Saa 7 nikaanza kupiga hesabu. Piga hesabu, piga hesabu, piga. Nikaanza kuuliza Mungu, hivi Mungu, yaani jamani, si hata afadhali ungeongea na wazazi wanitumie elfu zingine 5 haki Mungu. Ona pesa kidogo hivi. Yaani nimeanza kuona haitoshi. Na inakuanga hivyo kwa mtu yeyote ambao akili mahali haijakaa vizuri. Kwa sababu Mungu kile ambao anakupa anajua kinakutosha. Lakini lazima tubadilishe, tuseme tunakataa kukaa kwenye hali zetu. Amen. Hali ile ambayo uko nayo ni hali ya kutengenezwa, sio hali yako. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3, God has blessed us with all